Christians ambao karibia wafe na wamebakiza muda mfupi wako namna hii. Unajua, nimeamini kwamba kanisa ndio litakalonisaidia, ndio rafiki yangu wa karibu, lakini kanisa naona linanitenga. Mimi nikaona hapa nitakaje, nitakuwa rafiki wa nani? Ngoja niweze kwenda nikajiungana na hii mila ili niweze kukaa hata nikifa nizikwe. Au asemi watakuwa rafiki zako, wewe ndio unaambiwa uende. Tunajifunza saikolojia. Usiseme mke au mume anipendi, wewe anza kumpenda, anza kumtembelea na yeye atakutembelea mbuga kwa mbuga, mtatembeleana. Lakini unakaa pale chini ukilaumu kwa sababu ya vyakula vilivyosongolewa. Mila inajua ukiwa chachi utafanyiwa mambo mazuri, utazikwa vizuri, ibada kadhaa. Ikitokea umekufa, chai itapikwa kutoka kanisani. Kwa hiyo hawakuzui usiende kanisani, lakini wanakudhoofisha ukiwa ndani ya chachi. Unakuwa tu ni Mkristo goigoi, Mkristo mpuzi tu uko ndani ya chachi, Mkristo hujui chochote, lakini unasali tu kanisani. Kwa sababu gani? Kila wiki wakisongoa nyama zao, wakiita mizimu kwenye zile mbuzi, uko pale. Wakiita mizimu kwa yule bata, uko pale. Wakiita mizimu kwa yule kuku, uko tu pale. Utatobokea wapi? Utatokea wapi? Utapenya wapi? Mwisho wa siku tunaishi pale, hatuna tena mwendo. Na ndio maana Yakobo akasema mjiepushe. Mfalme akachukia, akaanza kumng'atia meno. Kichwa bila mwili ni mzimu. Kwa hiyo ukisikia tu kutii kichwa na wewe mzimu, na wewe kiwiliwili ukaacha ukakaa hapo kama aliyochinjwa na Al-Qaeda, mwisho wa siku mambo inakuwa ni mbaya. Church family inakuwa ovyo, family inakuwa haina mwendo. Gundua vilivyoko ndani. Jifunze kuheshimu ndoa yako, jifunze kufanya majukumu ya ndoa yako, lakini usijifunze ndoa yako kuua vitu vilivyoko ndani yako. Mkeo ambao mnasali naye anaweza akawa ni mmoja kati ya matatizo yako, kati ya adui zako. Kwa sababu gani? Anatumika kupiga kilichoko ndani yako kiweze kufa. Ndio maana lugha moja imekosekana kabisa kwenye familia. Mimi singechukiwaga sana, kwa sababu katika huduma zote Mungu amenipa sauti fulani ambayo mwanamke akiisikia, hata kama yuko anaamkaga anakuwa strong. Hiyo ndio maana nachukiwa kila mara, na ili ni wawe ni hiyo sauti, kwa sababu kila mwanamke nikimwona namwambia unaweza, unaweza bila mwanaume. Wanaume wanasema namwambia unaweza bila mwanaume, unaweza bila yeye. Ndio maana pia ngoja niwape scripture na msiseme mimi na mapepo. Ngoja niwape scripture. Biblia inasema hivi, Yesu Mariamu akiwa anafuta nyumba yake, yuko anafanya kawaida kazi za nyumbani, anatengeneza hii. Ghafla binivu malaika akatokea akamsalimia, salamu Maria. Pata picha unaitikaje? Hebu Maria itike, salamu Maria. Sikia hii sauti, umejaa neema, grace iko juu yako, utapata mimba na utazaa mtoto, na huyu mtoto ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Akasema hivi, kwa sababu alikuwa na tabia za mfumo wa malezi, nitawezaje kupata mimba bila mwanaume? Kwa sababu huwezi kuzaa bila mwanaume, huwezi kupata gari bila mwanaume, huwezi kupata shamba bila mwanaume, huwezi kupata kazi bila mwanaume, huwezi hivi. Akaambiwa, nishakwambia grace is upon you, utapata nguvu from above na utapata mimba without mwanaume, na utazaa mtoto bila mwanaume, na utahodhi bila mwanaume. So mwanaume asikulize, mwanaume asikufanye uwe dwarf, mwanaume asikufanye uwe dhaifu. Unaweza kufanya bila yeye. Sifundishi injili mpya, nafundisha injili takatifu. Imenyoka hii. Anasema utazaa bila msaada, utahodhi bila Waarabu sika, utapata bila wao. Hii ni kuonyesha unaweza. Sasa wanaume kama wanasema ili dudu hili, ndio maana mchukie huyu mtume. Nimefanya ishara zote kufa afisifi. Ukitaka kujua sifi, soma takwimu za wanawake duniani. Kadri unavyosikia wanaongezeka, jua ni ili niwaamshe, ni ili niwaambie wanaweza. Kwa hiyo mimi kuna saa siombi, nasema haleluya. Takwimu inasema wanawake wanaongezeka duniani. Hii ni kuonyesha sitakufa kwa sababu nina kitu cha kuambia. Na kila maana nawaambia wanawake wote wanaozaliwa hapa wajue kwamba nipo kwa ajili ya kuambia jambo fulani. Na kwa sababu nipo kuambia kile kitu, mimi hapa nalala.
Mapepo niko ninayo taski, ninayo jukumu ndani. Kwa hiyo nalala hapa na nimechoka, hata siwezi omba, na akijifanya kubaraguza kuomba hapa, nitajikuta namuita Yesu, shikilia mzigo wako usianguke, kwa sababu na na usingizi. Kwa hiyo sitaomba maombi ya ng'amng'am, nalala hapa. Na mtu mwenye taski sterling afi was telling off. Usipokuwa na stability ya financial stability, usipokuwa na nguvu ya kiuchumi, huwa lazima upitie manyanyaso ya kijinsia, iwe uko church ama hauko church. Ho, lazima upitie. Hii haipingiki, hii haipingiki, hii haipingiki. Uko Victory ama nje ya Victory, unakaa upande huu au unakaa upande huu, iwe huku ama unaniangalia, ukiwa haujakaa stable kiuchumi, iwe ni mwanaume utapitia unyanyasaji, iwe ni mwanamke utapitia unyanyasaji, iwe kwenye ndoa utanyanyaswa. Na ndio maana hata kwenye mahusiano, mwanamke ambaye, binti ambaye hana uchumi mzuri, mchumba kwenye mahusiano anaanza kummiliki, anaanza kumhodhi, anaanza kumpa vitu vya ajabu ajabu. Usipokuwa na nguvu kiuchumi unanyanyaswa hata kwenye ndoa. Hey! Yeah. Yes. I'm telling you. Yes. Yes. Arahato. Yes. Usipokuwa vizuri, usipokuwa smart, ni mume anakudanganya tu, anakuchekea ili ajue mbinu zako, anakutomasa tomasa ili tu ajue mbinu zako, lakini kihalisia atakunyanyasa popote pale. Financial stability ni mfumo wa kimungu kwa mwanadamu. Ukiukosa, pete ya ndoa itakuwa mahali pako pa kulia. Leteni zingine. Woi. Oh, apostle, unajua wakati vitu vya thamani vinaingia, visivyo vya thamani vinatupwa.